Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hiyo moja.
Wameisha, yani wanasema mvua hii ni ya kwao, yani baraka zao hizo.
Hayo maneno bwana, usisikize watu wa maneno ya kuambiwa, usisikize maneno kama hayo bwana. Baraka zao ziko wapi bwana? Hizo dhana tu umeweka hizo. Uchezwe mpira, sio siku yao. Kwani wao wanasema leo ndio siku yao, golikipa atakuwa kai golini?
Ala.
Na atakaa akae golini golikipa? Ndio tuangalie Lupaso hapo moto utavowaka. Hiyo sio timu ya mchezo ya shilingi 70, hapana. Hii timu imeandaliwa kwenda klabu bingwa.
Kuna timu ya shilingi 70.
Hawa ndio sio timu zao shilingi 70. Toka natoka Gongo la Mboto naambiwa toka.
Hello.
Sina kwambia.
Panado zote.
Hawana mbavu wale kwa sababu wao wenyewe kwa chakula kile tumboni. Wanakula huko wanajisaidia. Sasa niambie, wanaweza kushikilia bomba dakika 90 wale? Watu funge sasa dakika 80 sawa. Na watafika? Sisi toka ligi ianze, toka ngao ya jamii.
Nimekuja kuangalia mpira wa Yanga, sijaja kuangalia mpira wa Simba. Kwa hiyo tuna uhakika wa kushinda, hatubahatishi. Magoli ni yetu, ushindi ni wetu.
Ehe, tuambie mzee wangu, tuendelee na wewe mzee mwenye Yanga yake.
Mimi nasemaje? Timu bora shida mama.
Kia mwananchi akitamba na kusema kwamba leo timu bora ndio itajulikana, timu itakayobeba ubingwa ndio itajulikana.
Ndio.
Nimeamua nizungumze sana na mwanamsimbazi kwa sababu mwananchi ameshatamba sasa. Mwanamsimbazi ana lipi la kutuambia, na yeye ndio mwenyeji wa mchezo. Mambo
Yaani wenyewe ukiona yani ni michambo kila sehemu wanazungumza. Lakini sisi sio hatuzungumzi sana, lakini sisi kwenye pitch pale tunafanya action. Tunafanya action kwenye pitch. Kwa nataka tuwaonyeshe kwamba sisi ni Simba na tunafanya kazi inayoonekana, si maneno. Au sio?
wanasema wana Maxi, wana kina nani, na Gamondi jana kwenye press amesema kwamba hajawahi kufungwa. Nge kosi leo la Simba Sports.
Leo tunaanza pale na Ali Salim pale namba 1, anakaa pale namba 1 Ali Salim, namba 2 anakaa Kapombe, namba 3 anakaa Shabalala, namba 4 anakaa Inonga pale, Inonga back. Alafu namba 5 anakaa Ukuta wa Jericho, Chemalon Fong. Unafahamu kidogo kidogo bara lake, au sio? Unajua mpiga mishale. Kwa hiyo namba 9 pale tunamweka huyo Baleke, John Baleke, au sio?
Jean Baleke.
John Baleke pale namba 9 anamaliza, ndio anawaua leo mapema sana.
Ukiangalia
Si ubingwa ni wa kwetu mwaka huu. Yaani ubingwa kwa Simba unanukia. Yaani ni mapema tunachukua ubingwa. Maana tunawazidi pointi karibia 5. Tunawazidi pointi 4. Kwa hiyo tukichukua na hii zinakuwa 7 tunawazidi. Tunawazidi pointi. Wenyewe wamedraw mara moja, wamepigwa mara moja. Sifunge tena. Tunamaliza nao mapema, au sio?
Tukutane baada ya dakika 90.
Baada ya hii ndio Global TV, au sio?
Yeah.
Naitwa Kafunda. Shout out sana.
Shukrani sana.
Hata Gamondi hajafungwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.